Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Maalim Seif Sharif Hamad naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi. Mimi Maalim Seif na nitaitumia thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naam, mtazamaji wa ZBC, kile ambacho kimesubiriwa rasmi kwa muda mrefu cha kuapishwa kwa makamo wa rais wa kwanza wa Zanzibar Mheshimiwa Seif Sharif Hamad ndiye tayari amekwisha hapa na amesha saini katika nafasi ile kwamba sasa ni makamu rasmi wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah.
Wa shirika la utangazaji Zanzibar, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad anakwenda kuzungumza ili kujua nini ambacho nitakizungumza tupata kusikia hapa, lakini tukumbuke hii ni serikali ya awamu ya 8 ambayo iko katika mfumo wa umoja wa kitaifa. Takujuza mengi na mengi hapo utapata kufahamu ndani ya serikali hii, na tumsikilize kwanza makamu wa rais wa Zanzibar.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Mufti na Naibu Kadhi Mkuu, Mheshimiwa Kiongozi wa Chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa mliohudhuria, salamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa kutuwezesha kukutana hapa kwa salama na amani, kufanikisha shughuli yetu hii adhimu. Sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, nawashukuru sana wananchi wa Zanzibar kwa imani kubwa walionayo juu yangu. Kwa hakika hujikuta nipo katika wakati mgumu kila ninapojiona ninaishiwa nguvu mwilini, lakini na kuwatumikia wananchi, lakini ndipo imani yao huongezeka na kunipa nguvu kubwa zaidi. Imani ya wananchi kwangu kuwa ni wito mtakatifu unaonilazimisha kusimama kuendelea kuwatumikia. Tatu, nakishukuru sana chama changu ACT Wazalendo kwa kuwa na imani na mimi na hivyo kunipendekeza kuwa makamu wa kwanza wa rais. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia yako thabiti uliyoionyesha ya kujenga maridhiano na kukubali pendekezo la chama changu na kuniteua kwa makamu wa kwanza wa rais. Mheshimiwa Rais, kwa upande wetu uamuzi wa kuingia katika serikali, Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haukuwa uamuzi rahisi na mwepesi. Ulikuwa ni uamuzi uliotufikirisha sana, tumejadili sana na tumepishana sana. Hatimaye tukafikia uamuzi. Moja ya sababu zilizotufanya kufikia uamuzi huo ni imani yetu kwako wewe binafsi, maneno yako, vitendo na ishara zako ambazo zimetushawishi kuwa unayo nia njema na dhamira safi ya kututoa tulipokwama na kuibadilisha Zanzibar yetu katika nyanja zote. Tumeona wewe ni mtu tunayeweza kufanya naye kazi, tunayeweza kusikilizana, tunayeweza kukupa nafasi uthibitishe nia yako njema, nia yako ambayo ndiyo iliyotufanya na sisi tutangulize nchi kwanza licha ya yote yaliyojitokeza katika uchaguzi uliopita. Wenzangu walipokuja na wazo hili na sisi kuungana na wewe, na baada ya kushauriana na wanachama wetu, niliwashauri kuwa sasa ni wakati wangu mimi kupumzika na kupeleka jina la damu mpya. Hawakunikubalia. Waliniambia, wewe ndiye uliongoza maridhiano na Rais Amani Abeid Karume mwaka 2009, na wewe ndiyo uliyeshiriki serikali ya kwanza ya Umoja wa Kitaifa na Mheshimiwa Rais wa wakati huo Dr. Ali Mohamed Shein. Wakanambia, maadamu wewe ndio umelianza basi utalimaliza. Wakasema wewe mtu mzima na utu uzima ni dawa. Wakanitaka nikubali ili nije kusaidia azma hii ya kutibu majeraha ya Zanzibar na kuyastawisha maridhiano. Sikuweza kuwakatalia, niliwakubalia, na ndio maana leo nimekula kiapo kwa makamu wa kwanza wa rais. Mheshimiwa Rais, serikali ya Umoja wa Kitaifa iliyoasisiwa na katiba ya Zanzibar Kupitia marekebisho ya 10 ya katiba ya mwaka 2010 ilikusudiwa kwa chombo cha kusimamia, kuratibu na kuongoza juhudi za Wazanzibari katika maridhiano na umoja wa kitaifa. Haikuwa na bado sio lengo la serikali ya umoja wa kitaifa kuwa chombo cha kugawana vyeo kwa kambi za kisiasa. Ni vyema jambo hili tukalikumbuka kila wakati.